Shukuru kwanza mpira umeisha salama na at least tumepata angalau point moja, lakini matumaini yetu yalikuwa ni kupata point tatu. Tulijaribu kupanga mipango yetu lakini haikuwa vizuri kama tulivyotarajia. Matokeo hatuwezi kulalamika sana kwa sababu unapofunga goli moja, goli moja sio nani sana ambalo kuna nini. Ukipata goli zaidi ya moja kidogo inakuwa ni nafuu kwa sababu goli moja lolote inaweza kutokea kama vile ilivyotokea. Hatukuja katika move, amekuwa katika move, amepata faulo, wamefunga. Lakini hatuwezi kulaumu sana hiyo, ni kiasi kwamba tutajipanga kuhakikisha tunatoa ule ukwasi ambao tulikuwa nao wa mabao. Matatizo naweza ukasema yapo au labda ule uelewa wa maelekezo wa wachezaji kidogo haukukamata vizuri. Kwa sababu mara nyingi Shua alikuwa alipoanza namba 10 alikuwa anashuka chini, anakuja kucheza chini, na anashuka matokeo yake kule anabaki haya peke yake. Unakusikana watu tunakuwa tunacheza hapa, tunataka kupeleka mpira na kutoa yeye yuko na watu wengi. Ndio tukajaribu kumpeleka Shua pembeni, kumrudisha haya acheze pale kama kati kidogo. Lakini hata hivyo ile kuongezeka kule juu kwa kipindi cha kwanza ikawa tatizo. Tukaja kurekebisha half time kidogo, angalau kipindi cha pili tukawa tunasogea juu kidogo. Himid Mao amepata ofa South Africa. Na sisi timu yetu hatuwezi kumbana mtu kwamba tunataka tucheze tu, maana yule maisha mpira ni kazi na ina muda maalum. Sasa tumemruhusu saizi anakwenda South Africa kwenda kujaribu bahati yake, kwa sababu Salmini yupo na anafanya mazoezi. Hii ni mechi yake ya pili, ameanza mechi ya kwanza tumecheza naye Njombe, amecheza vizuri, na hii mechi nyingine amekuja. Bado tuna viungo wengine wengi chipukizi wanachipukia ambao watakuja kushika nafasi. Hatuwezi kung'ang'ania mtu mmoja mpaka azeeke hapa, wakati haya ni maisha.